Ndani ya studio zetu za Radio Vatikani tunaye Jenerali Venance Salvatory Mabeyo anayejulikana sana na ni mkuu wa majeshi mstaafu wa Tanzania na ambaye aliwahi kuwa mkuu wa 8 wa majeshi ya ulinzi kuliongoza jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania. Lakini pia ndani ya studio hizi pia tunaye Major Adam John Minzi, msaidizi wake. Jenerali Mabeyo aliteuliwa na Rais John Pombe Magufuli mnamo tarehe 6 Februari 2017 na baada ya kifo cha rais mpendwa huyo John Pombe Magufuli mnamo Machi 2021, Jenerali Mabeyo alichukua jukumu kubwa sana la kuhakikisha mpito mzuri wa madaraka kwa rais mpya Mama Samia Suluhu Hassan. Alistaafu shughuli hiyo mnamo Juni 2022 na kabla ya mwaka kuisha, yaani mwezi Juni ujao, tangu kustaafu kwake, tunayo bahati kubwa ya kuwa naye ili kuzungumza machache katika studio za redio ya Papa. Unaweza kuwaeleza wasikilizaji wetu awali ya yote ni kitu gani kimekuleta katika mji huu wa milele?
Tunashukuru sana. Kwanza niseme ni washukuru Radio Vatican kwa kunikaribisha hapa, angalau kuongea na nyinyi, na kupitia nyinyi labda wasikilizaji wote wa Radio Vatican watakuwa wanasikiliza tunayoyaongea. Kilichonileta hapa niseme tu kwamba ni bahati ambayo nimepewa na Baraza la Maaskofu Tanzania Katoliki, ambao waliona mimi niwasindikize kwenye hija yao hapa Roma. Sasa sijui walizingatia nini katika kuniteua, lakini ni faraja kwamba mimi ninawakilisha walei wote wa Katoliki. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasindikiza hao maaskofu wetu, lakini vile vile nikiwawakilisha walei wote Tanzania kwa ajili ya kushiriki nami hija ya maaskofu.
Mkiwa karibu na kumalizia hija yenu, maana tangu mmeanza kufika mmetembelea mabaraza mbalimbali ukiwa na hawa maaskofu, ni kitu gani ambacho kimekugusa zaidi?
Ndiyo. Ndiyo. Katika hija hii kwa kweli imenifanya nifarijike, kufarijika kiroho kwamba ninazidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kwa sababu maeneo mengi maaskofu wamejadili maeneo yanayogusa maisha yetu ya kila siku, si kwa Wakatoliki tu bali kwa watu wote, na ni maisha ya kila siku tunayoyaishi, na ndio maana wanatusisitiza huko katika kuimarisha jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya ndogo ndogo wanasema ndio kanisa la kwanza ukiacha familia, kwa sababu familia ndio tunasema ndio kanisa la mwanzo, lakini jumuiya ndogo ndogo tunakuwa na watu wa aina tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaimarishana sisi kiroho, lakini vile vile tunaimarishana kijamii, kiuchumi na kadhalika. Sasa hii imekuwa nafasi nzuri sana kwa sababu maaskofu wamekuwa wakijaribu kuelezea ni nini maisha yetu katika jumuiya, ni nini maisha yetu kikanisa, ni nini maisha yetu kijamii kwa ujumla, kwa maana ya taifa lote la Tanzania. Kwa hiyo mimi imenipa faraja kubwa sana, kwa sababu yale ambayo pengine yalikuwa yananitatiza sasa yanapata majibu. Ninashukuru sana kwa nafasi na fursa niliyopewa hii.
Kwa namna moja au nyingine umestaafu hivi karibuni, lakini ulipewa majukumu mengine na serikali. Ni namna gani ya kuunganisha vitu viwili, yani kubaki katika Ukatoliki, imani ya Kikatoliki na juu ya shughuli zako?
Mi ninaona kama utofauti ni mdogo sana. Kwenye jamii kuna misingi yake, kwenye Ukatoliki kuna misingi yake, lakini misingi ya Kikatoliki haipishani na misingi ya kijamii ya kila siku. Maisha yetu yana misingi yake lazima na miko yake lazima ifuate. Sasa hii ukiwa muumini na imani yako ya dini, pengine sio Katoliki tu, hata dini zote, ukiwa na misingi ile imara, hata kwenye utendaji wako wa kila siku utaimarika zaidi, kwa sababu utakuwa unauanisha misingi ya dini inakukataza nini, inakuruhusu nini, na misingi ya kazi inakuzuia nini na inakuruhusu nini. Ukiawanisha pamoja unaimarika zaidi. Mimi nina imani kabisa hapa ninaimarika zaidi.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo kuunganisha kazi na sala, tunaweza tukachukulia ile ya Mtakatifu Benedikto aliyesema kuunganisha kazi na sala.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendana pamoja, kwamba haviwezi vikapishana kimoja na kingine.
Ndio. Yeah. Hata Mtakatifu Josefu ni mfanyakazi, lakini kwa sababu ya sala zake ziliweza kumsaidia katika kuimarisha kazi yake kwa sababu ya sala hizi alizokuwa anazisali.
Ndio, Ijumaa mtakutana na Baba Mtakatifu Francisco.
Ndio, tunatarajia
Ni hisia gani unayo? Ni kitu gani ambacho unafikiri kwamba utakapokutana naye, kumsikiliza, kumwona?
ni kubwa sana, ni matarajio makubwa kwamba Nitakapoonana naye moyo wangu na mimi labda siku moja na mimi naweza nikaitwa mtakatifu. Ni kiongozi mkubwa wa dini yetu katika dunia. Miongozo yote ya Ukatoliki inatoka hapa. Lakini hata mabadiliko yanayotokea mara kwa mara yanatengenezwa katika makao makuu hii, yakiongozwa na Baba Mtakatifu. Hakuna kitu kitakachofanyika cha Kikatoliki ambacho hakijapitishwa na Baba Mtakatifu. Mimi ni faraja kumuona, sijawahi kuonana naye. Nilikuja hapa mwaka jana, tukatarajia labda tungepata siku moja hata ya kutupungia mkono hivi, hatukuweza kupata hiyo fursa. Safari hii tumepangiwa ratiba, lakini ni matarajio yetu na tunaendelea kumuomba Mungu aimarishe afya yake. Hiyo Ijumaa ambayo ni kesho, basi tuweze kupata hiyo nafasi. Ni nafasi ya pekee. Wengine nyumbani kule wanaita ni upako. Ukiupata unafarijika kwamba na mimi sasa nimesafishika katika kuonana na Baba Mtakatifu. Na mimi ninasema asanteni sana kwa kuniruhusu kuja huku Vatican. Ninawashukuru tena zaidi mababa maaskofu. Walisema mmoja wa walei atakayeongozana na mababa maaskofu basi niwe ni mimi, na mimi nilipokea kwa mikono mikunjufu.
Ni jambo jema. Na bado Jumapili pia tarehe 21 utakutana au tutakutana au mtakutana na umati mkubwa kutoka Tanzania, lakini iko Roma na Italia kwa ujumla, ili kuweza kusali pamoja kanisani.
Ndio. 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 Sawa sawa sawa.
Ni hisia gani pia unayo kiujumla? Maana utajisikia kwamba hauko tena Italia, bali utajisikia ndani ya jumuiya ya Tanzania ukiwa Roma.
Tanzania, Roma. Ni faraja kubwa, na nimeshaanza kupata hizo hisia, maana kila siku tukionana wachache wananiuliza Jumapili utakuwepo? Wengine wananiomba utusomee basi somo la kwanza. Nikasema niko tayari. Na hii nimekuwa nikipata faraja kwa sababu kila ibada tuliyokuwa tunaifanya ya misa takatifu kila siku asubuhi tumekuwa na baadhi ya wanakwaya na sisi tunashiriki. Mimi si mwanakwaya, lakini napenda kwaya. Alafu bahati nzuri mama mke wangu yeye ni mwanakwaya mzuri na ni mtunzi wa nyimbo za kiroho. Bahati mbaya kwa safari hii hakuweza kuongozana na sisi, pengine kutokana na safari yenyewe inahusu nini, lakini tungependa kuja naye. Lakini na mimi namrudishia upako nitakaoupata mama, kwamba nimeimba na wanakwaya kwa niaba yako na wanakwaya wengine.
Ndugu msikilizaji wa Vatican News, huko unasikiliza mahojiano yetu maalum na mkuu wa majeshi mstaafu wa Tanzania Jenerali Venance Mabeyo, ambaye yuko mjini Vatikani akiwa na maaskofu wa Tanzania ambao wako hija yao ya kitume mjini Vatikani na kukutana na Papa Francisco. Kama alivyokwisha kutueleza hapo awali, Jenerali mstaafu amefika kama mwakilishi wa walei wa Katoliki Tanzania. Tuko mwezi wa Mama Maria. Ni ujumbe gani unawaachia wasikilizaji wetu mahali popote pale walipo?
Ndiyo. Mama Maria ni mwombezi wetu, na wakati wote tunaposali Rozari Takatifu tunamtumia Mama Bikira Maria kama mwombezi wetu, na wakati wote Mama Bikira Maria amekuwa ni mwombezi wa amani duniani, na tunaweza tukajikumbusha tu vile vile alivyowatokea wale watoto wa Fatima. Aliwasihi na akawaambia wakati wote wasali Rozari Takatifu kwa ajili ya kuiombea dunia amani. Na sisi tunaomba amani wakati wote. Wakati wote tumtumie Mama Bikira Maria kuomba amani ya dunia. Tunaona wengi wanafarakana. Sisi Tanzania tumebahatika, lakini tunahitaji kutambua hilo ili amani hiyo idumu wakati wote. Tunaona majirani zetu wanapata shida. Jirani zetu Kongo sasa hivi, majirani zetu Mozambiki, majirani zetu Burundi, walikuwa kila wakati wanazua Rwanda na maeneo mengine. Tunaona ugaidi unakuja Somalia, unateremka Kenya, ulitaka kujaribu kwetu Tanzania. Lakini tunashukuru umoja wetu na mshikamano wetu umetusaidia kuhakikisha kwamba amani inadumu. Na hii ni kwa sababu ya wakati wote tunasali kumwomba Mama Bikira Maria ambaye ni mwombezi wetu kuhakikisha kwamba amani yetu inadumu daima. Na hilo na mimi naomba Watanzania wakati wote tuendelee kuomba hiyo amani. Na amani tuinaitengeneza sisi wenyewe. Amani hatuwezi kuteremshiwa tu hivi hivi. Ni sisi lazima tuhakikishe kwamba tuna amani. Najua huwa tunatofautiana katika mawazo kupitia vikundi mbalimbali, kupitia wanasiasa. Na hapo mnapotofautiana mnashindwa kuzungumza na kuelewana, mnaishia kugombana. Sasa tunasema kwamba tutofautiane kwa mawazo, lakini tupate suluhisho kwa amani. Njia ya kupigana sio suluhisho. Mnaingia kwenye shida, watu watabaki na vilema, watu watafariki.
Tutakosa ile furaha tunayoitarajia kwamba Tanzania ni ya watu wenye furaha, watu wakarimu.
Mfano halisi wa Sudan, majenerali wawili wanagombana, wanaoumia ni nyasi.
Sudan wanagombana, kuumia watu wa kawaida kabisa, na wanakimbia kimbia bila mahala pa kuenda kukaa. Wanaenda kukaa wapi? Wameacha nyumba zao, zingine zimebomolewa, wanapata shida, lakini kwa sababu ya watu wawili walioshindwa kuelewana, wana wafuasi wao na wao wanawashawishi kwamba kweli tunatakiwa tupigane. Nadhani njia ya kupigana sio suluhisho. Suluhisho ni kuongea mkaelewana. Tunamwona Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameanzisha dialogue au mazungumzo, maridhiano na vyama ambavyo vinafikiria kwamba vyao vina mitazamo tofauti na chama kingine. Sasa mkizungumza, ina maana mtafika mahala mtasema nadhani tufate njia hii basi, vinginevyo utakuwa na tamaa ya madaraka kwamba mimi lazima niwe kwa vyovyote vile, Nyinyi mnatumiwa vibaya, nyinyi ni wajinga, si nini, unachochea hasira. Mimi nadhani hatuhitaji kuwa na hasira, tunahitaji kusema hata njia unayoifanya sio sahihi, tufanye hivi basi. Mkielewana mnaendelea na amani yenu. Shukuru Mungu.
Tukirudi katika jamii yetu ya Tanzania, jana wakati mmekaribisha ubalozi wa Tanzania nchini Italia, ulisema kuwa wakati unamalizia kazi uliacha nchi katika usalama, lakini siku za hivi karibuni kumeanza kuonekana uharibifu wa makanisa ya kidini nchini, kuanzia na la Geita, hivi karibuni Zanzibar na Kahama. Je, kwa upande wako unasababishwa na nini hasa?
Jana nilimsikiliza hata Mheshimiwa Waziri alivyozungumza pale ubalozini, akawaomba mababa askofu kuimarisha mafunzo haya, mahubiri yao wanapokuwa wanakutana na waumini. Ni jambo linalogusa wote, pengine kwamba maadili yetu ya mamonyoka au watu wamekosa muda wa kukaa na familia zao. Kwa hiyo mambo mengi yanatakiwa yaanzie kwenye ngazi ya familia. Kama kwenye familia mna maadili mema, kwa vyovyote vile familia ile itakuwa katika maadili hayo hayo. Lakini pengine huwa kuna, tunasema namna gani, huwezi kukamilika katika ngazi ya familia peke yake, na ndio maana tuna taasisi tofauti tofauti. Viongozi wetu wa dini wanapotupa haya maadili ya kidini na tukayaimarisha, tukayasimamia, yanatusaidia kuwa na familia bora. Lakini tukienda pia upande wa pili, hata kwenye serikali vile vile kuna maadili ambayo unayakuta kule kazini ambayo nayo ukiyazingatia yanakuimarisha kijamii, kwa sababu sisi ni watumishi wa jamii na hawa viongozi wa dini ni watumishi wa kiroho, wanaimarisha roho zetu ili ziwe na maadili mema hata katika jamii. Kwa hiyo mimi ninachokiona pia kama wengi wanavyokiona kwamba haya maadili ya msingi labda tumeyaacha kuyasisitiza, na tunapoyaacha yanatuletea matokeo ambayo sasa ndo tunayoyaona, matokeo ambayo pengine tumewacha nafasi. Vyombo hivi sasa hivi tunasema dunia ya utandawazi. Hakuliona nyumbani kwao, lakini ameliona kupitia vyombo vya utandawazi. Anaenda kujaribu, anafikiri atanufaika. Muda changamoto zingine ni za kimaisha, anaona ni namna gani aondokane na changamoto ya kimaisha, fursa zipi anaweza akazitumia. Sasa zingine hatuziiti fursa, ni uhalifu. Yeye anafikiria ile ni fursa, anaenda anafanya uhalifu ili anufaike, lakini anavunja sheria iliyowekwa, anasababisha taharuki katika jamii. Hiyo inatokana na changamoto tunazozipata za kimaisha. Sasa ni namna gani tunajikwamua? Ndio unaweza ukakuta hata serikali sasa inasisitiza namna gani ya kuwajengea misingi bora vijana ya kijamii ili waweze kuwa ni wababa wazuri, wamama wazuri, wa kutegemewa huko mbeleni. Dunia ya sasa lazima itakuwa inaendelea kubadilika, sio ile tulioanza nayo sisi. Sasa imeendelea kubadilika. Sasa lazima vile vile kuwe na mnyumbuko wa aina fulani. Namna gani dunia inayokuja tutaishi kama tunaanza kuharibikiwa sasa? Hilo ni muhimu sana kulitazama, lakini mafundisho haya ni ya msingi sana, mafundisho ya kijamii na mafundisho ya kiroho. Na mtu, mafundisho ya kiroho ni muhimu sana, kwa sababu ndio yanayomjengea mtu ule ustahimilivu. Wengine tunakosa ustahimilivu kwa sababu hatujajengwa katika misingi ya kustahimili. Umepata shida kidogo, unakata tamaa haraka, au unatafuta jawabu la mkato. Hakuna jawabu la mkato. Lazima kila wakati utafakari, nifanyeje katika changamoto hii? Njia zipi zilizo wazi, njia zipi zilizo ngumu, lakini zinanipeleka katika kufanikiwa. Hilo mi naamini kabisa kwamba tunaweza. Ni kweli matukio mengi yametokea, lakini yametokea ni ya uharibifu, ni ya uhalifu.
Alitaka kupata nini? Anaenda kubomoa kanisa, anaenda kubomoa tabernakulo, anataka apate nini? Mimi naliona kama hilo ni kuna mapungufu fulani, lakini ndio hiyo tunayoambiwa vile vile, ukiwa na hizi changamoto nazo zinatengeneza ugonjwa wa akili. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze afya ya akili. Ukitengeneza afya ya akili, watu wawe na uvumilivu, waweze kujitahidi, njia zinaweza zikapatikana za kuishi maisha bora.
Unalo jambo jingine la mwisho kabisa ambalo unapenda kuachia wasikilizaji wetu wa Radio Vatican, pia hata Radio Maria ambao ni wadau wakubwa mno?
Tunashukuru. Mimi la kwangu ni hilo hilo, tudumu katika sala, tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu kwamba yeye peke yake ndio mwamuzi wa yote, hakuna mtu mwingine. Sisi tutakuwa na utashi wetu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye utashi pekee. Tuendelee kumtumainia yeye daima. Lakini mwisho kabisa kabisa ni washukuru Radio Vatican kwa kunipa hii fursa. Sikuwahi kufikiria hata siku moja. Huwa nasikiliza tu nikifungulia redio nasikia Radio Vatican, lakini sikuwa najua kabisa kwamba siku moja ningeweza kuja na mimi nikaongea Radio Vatican. Asanteni sana kwa nafasi hii mlionipatia.
Asante sana, tunakutakia kila la heri na baraka, na hasa kutoka na upako huu ambao utaupokea kutoka huko Roma, mji mtakatifu, na kuupeleka Tanzania, maana tayari wewe ni mwakili wa wengine.
Asanteni sana.
Ndugu msikilizaji, kama nilivyotangulia hapo awali, Jenerali Mabeyo anasindikizwa na mtu mwingine. Tunamkaribisha sana ili ajitambulishe na wasalimie na kuelezea yale ambayo yamemgusa katika ziara hii.
Asante sana. Naitwa Meja Adam John Minzi, msaidizi binafsi wa Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi mstaafu. Namshukuru Mungu kupata fursa hii, nimemsindikiza, lakini nimefika katika nchi takatifu, nimebarikiwa sana kwa kweli. Nimeona imani yangu kwa kiwango kikubwa sasa inazidi kuongezeka kwa kufika katika mji huu ambao nimepata bahati ya kusali katika makanisa ya kihistoria ya watakatifu. Mfano leo tulikuwa na misa pale katika kanisa la Mtakatifu Paulo. Kwa kweli nimebarikiwa sana, na katika safari nzima nimejifunza mambo mengi hasa yanayotuhusu sisi walei. Nadhani nitakuwa balozi mzuri sana hasa katika swala linalotuhusu sisi walei.
Asante sana na Mungu akubariki.
Asante, nashukuru. Amen, asante.
Kwa niaba ya idhaa ya Kiswahili pamoja na Kiingereza Afrika, tunawashukuru kwa zawadi ya kukubali mwaliko wa kututembelea kwenye viunga vyetu hivi vya Radio Vatican.